Mambo vipi mtazamaji wa TV3? Karibu sana, tunaendelea kusogeza yale mengi ya kimichezo na tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali pia wa kimichezo, kila mmoja akiwa na mtazamo wake katika mambo tofauti tofauti. Leo bwana, nimetembelewa na shabiki wa Simba Sports Club, ameweza kusogea hapa HQ za TV3 ambapo tutaenda kupiga naye mengi. Tutaenda kuzungumza naye mengi, sio mwingine ni Mandala, yuko hapa. Nataka kaniambie wao kama mashabiki wa Simba, mbona wana imani kubwa sana ya kutoa ubingwa msimu huu, lakini ukiangalia wamepishana alama moja tu katika msimamo wa ligi kuu bara na Young Africans. Simba wako mbele kwa alama moja tu, lakini mashabiki wa Simba wana imani kabisa msimu huu ni wa kwao wa kuweza kuchukua ubingwa. Bwana ndugu yangu, mambo vipi?
Nashukuru naambia ndugu yangu.
Safi, hebu weka mkono wako vizuri tuweze kuzungumza.
Nafurahi, unajua ukishakuwa nini tena mwili unakuja sasa hivi.
Kibosi sana.
Mtu una uhakika wa ubingwa. Unaona kabisa ubingwa hapa. Unajue wengi tulijua tunajenga timu, watu wengi tulisema Simba inajenga timu. Ni kweli tunajenga timu. Ila nyumba ushakuonaga nyumba inajengwa, yani inajengwa nyumba alafu huku mtu anaishi, ndio sisi hapa. Tunajenga nyumba alafu tunaishi ndani humo humo, ndio sisi hapa.
Yaani mnafanya kazi huku mnaendelea kuishi.
Yani watu wanasema wewe unajengaje timu? Yani sisi tunajenga nyumba huku tunaishi, ndio sisi. Tunajenga timu na ubingwa tunautaka.
Mbona mna jeuri kubwa sana, yani kwamba ukiangalia msimamo mmepishana 2.1 na Young Africans, na wakati huo Young Africans wana magoli mengi kuzidi nyie. Kipi ambacho kinawaaminisha sana kama mashabiki wa Simba ama kinawapa imani kubwa kwamba msimu huu hapa ni wa kwenu nyinyi kuchukua ubingwa?
Unajua utofauti wetu sisi au utofauti wa mashabiki wa Simba na wa Yanga tuna utofauti mkubwa. Sisi hapa asilimia kubwa ukitoa ushabiki, ukiongea ukitoa maneno ya kalaa, pia sisi ni watu wa mpira, pia mpira tunaujua. Au sisi ligi tunaijua. Unajua Simba na Yanga siri watu wengi wasioijua, kinachosababisha Simba wawe bingwa au Yanga kuwa bingwa sio dabi.
Sio dabi.
Sio dabi. Na hata Simba msimu uliopita kilichotunyima sisi ubingwa sio kufungwa na Yanga.
Mbona wanasema kwamba dabi ya tarehe 8 ndio itaenda kuamua either Simba ama Yanga ndio atachukua ubingwa? Unasemaje sio dabi?
Dabi haiamui ubingwa. Ili uamini dabi haiamui ubingwa, naweza nikakuuliza swali rahisi au kukuelesha kitu rahisi. Unakumbuka raundi ya kwanza inaisha hii? Kati ya Simba na Yanga waliofungwa nani? Raundi inaisha ya kwanza ligi kuu.
Yanga kafunga mara mbili, Simba mara moja na sare moja.
Yani aliofungwa katika ligi kuu hii hapa na katika dabi tulivyokutana, nani alomfunga mwenzake?
Kwenye dabi kafungwa Simba.
Simba si ndio kafungwa. Lakini raundi inaisha aliyokuwa anaongoza ligi nani?
Simba huyo huyo.
Ndio tafsiri sahihi kwamba dabi haiamui ubingwa. Inaweza ukamfunga mwenzako na usiwe bingwa. Tena naweza nikarudi nyuma zaidi. Katika misimu minne yote Simba anachukua ubingwa yote. Nilimfunga Yanga mara moja tu kwenye ligi. Raundi zote Yanga kwa ananifunga. Unanielewa vizuri? Lakini hiyo misimu yote Simba ndio anachukua ubingwa yeye.
Pamoja na kupoteza dabi.
Japo na kupoteza dabi. Tafsiri sahihi, sisi wana Simba tusha develop katika mawazo ya kimpira. Tunajua kwamba dabi haiamui ubingwa. Na ndio maana huwezi kukamkuta. Wewe nadhani unafanya sana interviews na watu wengi tofauti tofauti, mashabiki wa Yanga na Simba. Lakini na hakika asilimia kubwa watu wanaosema tarehe 8 ni mashabiki wa Yanga.
Kwamba ndio itaamua.
Ila shabiki wa Simba huwezi kumkuta kwa kwambia hivyo. Kwa sababu sisi tunajua kwamba dabi haiamui ubingwa. Unanielewa vizuri? Na ndio maana huwezi ukamkuta shabiki wa Simba anakwambia ngoja tarehe 8, ngoja nitakwambiaje ngoja tarehe 8 kuna mechi na KMC hujacheza naye.
Nakuelewa.
Kuna mechi na JKT kama vile. Hao unasema ngoja tarehe 8 umevutwa shati na JKT. Dabi inaamua ubingwa. Eti ngoja si tarehe 8, kesho mpume kufa na JKT na KMC. Sasa tufanye ngoja tarehe 8. Ngoja tarehe 8 ushapoteza mechi tatu hapa kati. Maana kuna mechi 4 kabla ya dabi. Mechi tatu umetoa sare unakutana na Simba, ngoja tarehe 8 afu kweli umemfunga Simba. Utakuwa bingwa. Unajua naweza nikaongea kirahisi mkashindwa kuelewa. Msimu uliopita Simba kilichofanya asichukue ubingwa sio Yanga. Japo alimfunga mara mbili. Simba alifungwa na Yanga mara mbili. Simba akafungwa na Prison. Simba akatoa tena sare 6 uliopita.
Msimu uliopita
Lakini sasa Yanga alimfunga Simba mara mbili, ila Yanga alitoa sare hizo mbili na akamfunga Simba mara mbili na akafungwa na timu mechi moja na EF nadhani au Azam, alifungwa mechi moja tu.
mbili.
Lakini sasa tutoe sasa katika uwiano, tumwache Yanga kufungwa mechi yake moja na tumwache Yanga na kumfunga Simba mara mbili, ili wajue, ili muelewe kwa nini dabi ya ubingwa, ili muelewe yani tufanye mchakato sasa, tufanye analyze, tunatumia utaalamu sasa, tufanye analyze and experiment, tufanye kitaalamu sasa.
Mchanganuo. Sawa kabisa.
Tulia mdogo wangu. Simba alifungwa, Yanga alimfunga Simba mara 2.6. Yanga alifungwa mechi moja na Prison na nani na katika EF au Azam alimfunga Yanga, si ndio? Kuna mmoja hapo alimfunga Yanga msimu uliopita, si ndio? Simba alifungwa na nani? Ukitoa na Yanga alifungwa tena na Prison goli 2.
Goli mbili.
Pia Simba kuna mechi nyingine alifungwa tena. Yanga pia alifungwa tena mechi nyingine. Yaani Yanga alifungwa mara 2 nakumbuka msimu uliopita. Alifungwa mara 2. Ya Simba alifungwa mara 4. Mechi 2 na Yanga alafu kuna mechi 2 timu ndogo ndogo. Pia akatoa tena sare mechi 6.
Sare.
Sasa tutoe hizi mechi za kufungwa. Tutoe, tubakishe mechi za kusare hizi. Tutoe sare 4 tutoe katika 6 toa sare 4. Tufanye zile 4 Simba kusare. Maana 4 ni pointi 8.
Kwenye sare.
Na Yanga alitofautiana pointi 6 na Simba kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tukitoa sare 4 zile Simba alizofungwa, japo alifungwa na Yanga, yani japo alifungwa na Yanga mara 2, tutoe zile sare 4 tu, inakuwa tofauti pointi 8. Haya, sare 4 sasa na pointi 8. Zitoe zile 4. Kwa hiyo Simba angechukua ubingwa msimu uliopita kwa pointi 2, japo alifungwa na Yanga mara 2.
Kwa hata angefungwa home and away angeweza kuchukua ubingwa.
Angechukua ubingwa Simba. Unanielewa vizuri? Yaani msimu uliopita hata kama Simba alifungwa mara 2 na Yanga, ila zile sare singetoa zile sare, Simba angekuwa bingwa.
Kwa hizi timu nyingine ndio huwa zinawavuta shati sana.
Yaani Simba na Yanga wanazomkoseshaga ubingwa Simba na Yanga na hizi timu ndogo, na ndio maana msimu huu tunasema Simba bingwa, kwa sababu ukitoa makutano wao Simba na Yanga, bado Yanga ana asilimia kubwa za kupoteza pointi katika hizi timu nyingine.
Wewe una uhakika gani wanatopoteza?
Tupige mahesabu arrangement sasa hivi hapa. Twende sawa sasa. Na ndio maana tuongelee hili unielewe, tuongelee duru la kwanza. Duru la kwanza Yanga akamfunga Simba akapata pointi 3.
Sawa kabisa.
Yanga tena akaja Simba kasare zaidi na akamuongezea tena gap Yanga, Simba Yanga akamuongezea gap akasare na Coast.
Ndio.
Ikawa pointi 6. Si ndio? Ikawa Yanga akampita Simba ya pointi 5, sio 6, 5. Yaani alikuwa na gap la pointi 5. Alimpiga, yani Yanga alimpiga Simba, alafu Simba akapoteza kwa Coast akatoa sare.
Pointi 5.
Pointi 5. Unajua nini Yanga kilichomkuta? Ndio huko tunapokuja kwenye engo yetu kwamba hizi timu ndogo ndio zinamzuiaga Simba na Yanga. Yanga kaja akafungwa na Azam. Yanga kaja akafungwa na Prison na nani na Tabora, si ndio?
Tabora.
Akawa point tofauti point ngapi? Pointi 6. Pointi 6 ikawa Simba akawa na gap la pointi 1.
Moja.
Tukaja raundi ya pili. Raundi ya pili Mungu si Asumani huku na huku. Yaani Simba ndo anaanza kuharibu. Kumbuka Simba ndo anaanza kuharibu. Raundi ya pili Simba ndo alianza tena kuharibu yeye.
Dhidi ya Fountain Gate.
Akapoteza kule na Fountain Gate. Gepu zuri kwa Yanga. Watu wakaanza kujinadi, oh juu kuna baridi, oh mara si timu ya shirikisho haiwezi kuongoza ligi. Ndani ya siku 3 unakuja kupoteza tena point. Ndani ya siku ngapi?
3.
3 unapoteza tena point. Simba anakuja anakuzidi.